Kongamano kubwa la uchumi wa ubunifu baadaye mwaka huu. Haya yaliafikiwa katika mkutano kati ya waziri wa masuala ya vijana, uchumi na ubunifu wa michezo Salim Mvurya na balozi wa Marekani nchini Kenya Mark Dillard. Kongamano hilo linalolenga kuimarisha ubunifu na ustawishaji wa talanta linatazamiwa kuwakutanisha wabunifu kutoka nchi hizo mbili ambao watabadilishana mawazo na kuongeza fursa za sekta ya ubunifu ikiwemo tasnia ya filamu. Waziri Salim Mvurya ameelezea kwamba mpango huo ulitokana na mazungumzo yaliyofanyika wakati wa ziara ya Rais William Ruto huko Atlanta nchini Marekani mwaka jana.
We are very, very focused on how we can inspire the creative economy in Kenya. And therefore, we are discussing a forum, an upcoming forum, which we will announce in the coming months to see how we can also bring on board U.S. Creative participants who can be very useful to inspire the economy of our country. We know that we have a lot of youth in the creative economy and arts, and therefore we are targeting to see how we can also create an enabling environment on matters policy for the government of Kenya, and also the kind of legislation that we can come up with. But the most important thing that we are taking away from this meeting is the continuous engagement, to ensure that we make it a reality.
Youth is our future, so finding opportunities for the youth and connecting the opportunities and the creative talent and knowledge in the United States with Kenyans is one of our objectives for this year, one of the things we're trying to focus on. So really look forward to continuing this partnership.
Na mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa.